Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji wa Bambara TV, karibu kwa mara nyingine tena ndani ya kipindi chetu Yaliyomo Moyoni. Karibu nikupeleke Saudia ukashuhudie sherehe za wanafunzi waliohitimu masomo yao ya lugha na dawa, wakiwemo wanafunzi kutoka nchini kwetu hapa Burundi, kutoka katika University Jamiatu Malik Khalid. Ni furaha na ni heshima kwetu kwa kuwa wasomi kila kukicha wanaongezeka ndani ya nchi yetu hii yenye maziwa na asali. Sasa hivi itakuwa wasomi maziwa na asali, jambo kubwa hili. Hebu tumsikie mtangazaji wetu wa kimataifa kutoka katika nchi ile ya Saudia, Jaziratul Arabia, ili kutupa matukio yote. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Bambara TV, siku ya leo sawa na mwezi wa 5 mwaka 2024 ambapo wanafunzi wote wa Jamiat Malik Khalid kwa Kizungu King Khalid wamekutania hapa kwenye uwanja huyu ili kusherehekea siku nzuri sana, siku ya 26 au sherehe ya 26 ya Jamia Malik Khalid, ambapo wanafunzi wote waliohitimu masomo yao kutoka kwenye marhala ya baccalaureate, diploma hadi magister na doktora, wote kwa pamoja wamejumuika hapa ili washerehekee pamoja na wanafunzi wote kwa ujumla kwenye nchi ya amani na upendo, nchi ya Saudi Arabia, ili waweze kusherehekea siku nzuri ya kutaharuji wanafunzi kwenye Jamiat Malik Khalid.
Ona nipige na video waka. Kwa Mswahili. Piga video. Unaonesha na watu. Alhamdulillahi rabbi nipe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nk'uko mubibona turi ku munsi wa 16 mu kwezi kwa gatanu 2024. Ni umunsi mwiza ku banyeshure beza bari kuri Jamia Malik Khalid, imwe muri jamia zibonekana mu gihugu ca Arabia Saudite, aho dushoboye kuba tubona mu bashoboye gushobora gushika kumara imyaka y'ishure.
Karibuni tuanze sherehe kamili.
Hivi una nasaha ipi kwa watu ambao waliweza kumaliza masomo yao? Kipi wanastahili kufanya katika maisha yao sawa na muonekano na mtazamo wako?
La kwanza, kitu ambacho tunachokikosea sana ni kuwadharau walimu zetu ambao wametusomesha chekechea, kwa kuwa wenyewe hawakubahatika kufika thanawia, hawakubahatika kumaliza masomo yale makubwa makubwa.
No.
Baada yao kupata cheti, unakuta unamdharau mwalimu wako ambaye alikusomesha alifu baada yao kumaliza mashafu. Hii inatia aibu sana, kwa kuwa umehifadhi mashafu, unamdharau mwalimu ambaye alikusomesha alifu, ingawa hajamaliza mashafu, unamdharau. Hii ni miongoni mwa inayosababisha hii elimu haina manufaa kwetu sisi, na mwisho wa siku tunakuja kujutia. Kwa sababu gani? Hatukuwaheshimu walimu ambao walitusomesha chekechea, ingawa hawakufika mbali. Wewe kama umefika mbali, endelea kumheshimu mwalimu ambaye alikusomesha chekechea.
Mashaallah. Mwenyezi Mungu awabariki na awape elimu yenye manufaa ambayo itakuja kuisaidia nchi yetu hii pendwa ya Burundi. Nimalize kwa kusema hivyo ndivyo walivyo watu wengi, hawakumbuki walioyasimamia kwa ajili yao, bali wanakumbuka kwa yale ambayo hukuweza kuyasimamia. Endelea kufuatilia chaneli yako pendwa Bambara TV, nami ni mtangazaji wako Ibrahim Ramadhan almaruf kama Squalfids. Assalamu alaikum.